Jengo likamilike kwa muda na likiwa na ubora kama ulivyosanifiwa. Sasa meneja wa TANROADS wa mkoa, lakini pamoja na mshauri ambaye ndo unayetusimamia kwa niaba ya serikali, tuna sababu ya kuwapa maelekezo yafuatayo. Moja, mkumbuke kabisa kwamba wenzetu wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari kubwa sana, tutakuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo msimamieni mkandarasi ahakikishe kwamba kazi zote za chini ziwe zimekamilika, kwa sababu kama mvua itamkuta yuko kwenye hatua hii, hii kazi itasimama na itaongezewa tena muda ambao inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo hilo mlielewe, alielewe kwamba kazi inakuja. Kwa hiyo kama ana wafanyakazi, atakiwa na wafanyakazi wawili, make awe na wafanyakazi ikiwezekana hata 8 katika kipindi hichi. Kama alikuwa na vifaa kwa maana ya vitendea kazi viwili, awe navyo 8, ili katika kipindi hiki ambacho anaweza akafanya kazi afanye kazi. Ili swala ni muhimu sana sana, ili baadaye kisha toka huko kazi zingine zitaendelea. Lakini swala la pili ni kuhakikisha kwamba vifaa vyake vyote vinavyotakiwa kwenye mkataba viwepo hapa, kwa sababu kama havitakuwepo, maka kuna kazi itakuwa inachelewa kwa kukosa vifaa. Swala la tatu, wataalamu. Kwenye mikataba kuna maeneo mnakuwa mmekubaliana kwamba lazima awe na wataalamu hawa na hawa na hawa na hawa. Sasa wataalamu wasipokuwepo tutachelewa, atawachelewesha kwa sababu mtaalamu hayupo. Kwa hiyo hiyo kazi haitafanyika na anaweza kuwa na visingizio. Kwa hiyo tunategemea pia muhakikishe wewe mshauri, mhandisi mshauri, kuhakikisha kwamba vifaa vyote vipo, lakini wataalamu wote wapo. Swala la nne, hakikisheni kwamba kazi inayofanyika hapa inafanyika kama ilivyosanifiwa. Ninyi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia huu ujenzi, kuhakikisha kwamba mnaharakisha haraka ili ndoto za Mheshimiwa Rais ziweze kutimia katika kipindi hichi.